Ndugu washiriki, ninatambua kwamba nchi yetu ni mwanachama wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yaani ICAO, ambalo limekuwa likifanya kazi nzuri ya kuratibu shughuli za usalama wa anga duniani, ambapo kwa kiasi kikubwa linalenga kuhakikisha uwepo wa kiwango cha juu cha ufanisi kwenye usalama wa usafiri wa anga. Kama alivyoeleza DG, vile vile mwaka 2021 ni mwaka muhimu katika historia ya usafiri wa anga, kwani ndio mwaka wa kumbukizi ya miaka 20 ya tukio la utekaji nyara wa ndege 4 za abiria ambazo hatimaye zilitumika kama silaha kwa magaidi kutungulia majengo mawili ya kibiashara na jengo la makao makuu ya Wizara ya Ulinzi nchini Marekani. Tukio hili ni maarufu na kama linavyojulikana 9/11, yaani tarehe 11 Septemba mwaka 2001. Nyote mnajua nini kilichotokea wakati huo. Hivyo basi, kutokana na umuhimu wa utamaduni wa usalama, yaani security culture, ninaagiza taasisi zote zinazoshiriki katika kutoa huduma wa usafiri wa anga nchini, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya usafiri wa anga, mashirika ya ndege, waendeshaji wa viwanja vya ndege, mawakala wa huduma za ndege katika viwanja vya ndege, yaani ground handlers, watoa huduma za vyakula kwenye ndege na watoa huduma nyinginezo katika viwanja vya ndege, kuwa na mikakati endelevu inayolenga kuendeleza kuboresha hali ya usalama wa usafiri wa anga kwenye viwanja vyetu. Mikakati hiyo ijumuishe viongozi kuongoza suala la usalama kwa vitendo vinavyoashiria kuwa kweli usalama ni kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira rafiki yanayoleta hamasa katika kutekeleza majukumu ya usalama, kutoa mafunzo stahili kwa wakati, kuboresha vitendea kazi, kutoa dira na suluhisho stahili hasa pale mapungufu ya usalama yanapojitokeza, au kutolewa taarifa za vitendo vya kihalifu au vinavyoashiria uhalifu, kuboresha miundombinu ya mawasiliano juu ya usalama na kutambua juhudi za watu wanaofanya vizuri katika kutekeleza na kusimamia usalama wa viwanja vyetu vya ndege. Ndugu washiriki, endapo sote kwa pamoja tutaamua kwa dhati kufanya hivyo, viwango vya utekelezaji vya sheria za usafiri wa anga vitaongezeka na watumishi watakuwa wanatoa taarifa za viashiria hatari kwa wakati na usahihi. Hivyo uwezekano wa matokeo ya kihalifu dhidi ya usalama yatadhibitiwa au yatapungua kwa kiasi kikubwa. Kila mtumishi, hata ambaye ajira yake ya msingi si ya usalama, atashiriki kikamilifu katika suala la usalama na hivyo kuboresha kwa usalama pasipo kutumia gharama kubwa. Kila mmoja wetu anayekuwa kwenye maeneo ya viwanja vya ndege tuna majukumu makubwa ya kusimamia usalama wa anga katika maeneo yetu kwa njia moja au nyingine. Ndugu washiriki, hapa naongea kwa masikitiko makubwa, kwani nina taarifa ya baadhi ya watumishi wakiwemo wakuu kwenye baadhi ya taasisi zinazofanya kazi hapa viwanja vya ndege wakikaidi kutekeleza matakwa ya kiusalama kwa baadhi au kudharau taratibu za ukaguzi. Hili jambo sio sahihi. Mimi mwenye waziri mwenye dhamana ya hii sekta, nikipita mle mote nahakikisha kwamba ninakaguliwa, ninavua viatu, ninavua ukanda, ninafanya kila ninachotakiwa nifanye kwa mujibu wa sheria. Sasa ninawashangaa kabisa wakuu wa taasisi tu wanapita pale, anasema mimi mkuu wa taasisi wa kiwanja cha ndege hichi nisikaguliwe. Hiyo sio sahihi. Ninaomba mwelewe, usalama wa viwanja hivi uko ndani ya mikononi mwetu. Tukifanya kila mtu wajibu wake, tunaamini viwanja vyetu vya ndege vitakuwa salama na kila mtalii ama kila mgeni atapenda atumie viwanja vyetu vya ndege.
Kwa hivyo ninaomba sana, tuna wajibu wa kusimamia sheria. Sisi viongozi tuna wajibu mkubwa kusimamia sheria. Mimi nikisimamia sheria, ninaamini DG atasimamia sheria, ninaamini mtendaji mwingine atasimamia sheria, ninaamini wafanyakazi nyote hapa mtasimamia sheria. Tusimamie sheria. Naomba kutoa rai kwa wakuu wa taasisi hizo kuhakikisha kwamba kila mtumishi aliyepo au anayefanya kazi kwenye viwanja vya ndege, mashirika ya ndege na watoa huduma zote kutii sheria na kanuni za viwanja vya ndege. Ndugu washiriki, vile vile nimearifiwa hapa kwamba baada ya uzinduzi nitakaofanya leo wa mwaka wa utamaduni wa usalama wa anga, kutakuwa na warsha elekezi ya siku moja kwa mameneja na wasimamizi wa usalama wa viwanja vya ndege ili kuwapa ufafanuzi zaidi wa namna ya kutekeleza utamaduni huu wa usalama kwa vitendo kwenye viwanja vyetu. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kuongezewa ufahamu, Mamlaka ya Usafiri wa Anga itawapatia mameneja maelekezo ya kutekeleza kwenye maeneo yao kwa usimamizi wa wakuu wa taasisi zao. Hapa nimedokezwa pia mamlaka itasimamia kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri wa namna ya utekelezaji wa maelekezo hayo. Ninaomba sana, baada ya semina hii tutakuwa tumepiga hatua mzuri sasa ya uelewa. Twendeni tukasimamie. Twendeni tukasimamie, na naomba sana mamlaka ya TCA iende ikakague kila mara. Kila viwanja lazima tukague. Tukifanya hivyo, ninaamini kwamba kila mara tutajiweka vizuri na tutakuwa tuko katika hali nzuri sana ya usalama kwenye viwanja vyetu. Pamoja na mamlaka ya usafiri wa anga kusimamia hilo, nitoe pia maelekezo kwa kamati yangu ya kitaifa ya usalama wa usafiri wa anga nchini, yani National Civil Aviation Security Committee, kupitia mwenyekiti wake mkurugenzi mkuu wa TCA, ifuatilie kwa karibu utekelezaji wa security culture kwa kupata taarifa ya utekelezaji kutoka kwa wadau katika kila kikao cha kamati kinapofanyika, na kwamba iwe ni ajenda muhimu na ya kudumu. Pia mamlaka ya usafiri wa anga iagize viwanja vyote kuwa na ajenda hii kwenye vikao vyao vya ulinzi na usalama viwanjani. Hii ni elekezo la Mheshimiwa Waziri, na ninawaomba kila mmoja afanye wajibu wake. Aidha, ningependa mamlaka ya usafiri wa anga ifanye tathmini ya mara kwa mara viwanjani wakati tunapofanya kaguzi za kiusalama, kupima mafanikio ya mwamko wa kiusalama kwa wafanyakazi na watumiaji wote wa viwanja vya ndege na jamii kwa ujumla. Ndugu washiriki, kwa kumalizia hotuba yangu, naomba niseme kwamba tunaweka mifumo hii ya usalama ili kudhibiti matendo ya kihalifu dhidi ya usafiri wa anga, na kwamba kwa kushirikiana kwa pamoja lengo letu la kuwa na anga salama litafikiwa kitaifa na kimataifa. Hivyo basi, kwa wale ambao watashindwa kabisa kutoa ushirikiano, kuna hatua mbalimbali zinaweza kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kupewa onyo kali, kukataliwa, kufutiwa leseni au sajili, kutozwa faini au kufunguliwa mashtaka. Ninaomba sana, nyinyi ni watu wasikivu, musifike huko. Kila mtu afanye wajibu wake, na naamini tukifanya hivyo viwanja vyetu vya ndege vitakuwa salama pamoja na anga zetu zitakuwa salama.